Kama tulivyoambia hapo awali bwana, tuko Serena Hotel na tuko na shabiki nambari 1 kabisa Tanzania. Tukizungumza Kigelegele ni shabiki nambari 1 Tanzania ambaye amefanya mengi makubwa sana kwenye kusogeza mpira wa Tanzania kwenye upande wa ushabiki, na leo bwana kutoka Serena naye mwenyewe amefika hapa kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na mechi ambayo inakuja hivi karibuni. Bwana Vigelegele, mambo vipi?
Mambo full, mambo bamba, mambo iwe jua iwe mvua, lazima wakae, lazima tuwagonge kama ngoma. Nasemaje? Nikiwa kama Nyambese Mwita Wambura au Baba Tunu au Kigelegele Yanga, nasema hivi, hawa Al Hilal wameingia cha kike, na kama wanatuambia sijui eti historia sijui ilikuwa, kuna wimbo unasema ama zetu ama zao walinena bila ama zetu ama zao wamenena bila upeo, tunahofia uwezo wao na sasa ndio ama zao. Kama walikuwa na ama zao ilikuwa enzi hizo, ila sasa ni ama zetu sisi Young Africans. Kwa hiyo sisi tuwaambieni Al Hilal, we love you so much, but we need to qualify at the group stage. Yeah. Kwa hiyo tunaomba forgive us, mtukae pembeni, mtuache, kwa sababu tumedhamiria na nia, sababu nia tunayo, wachezaji wa kutufikisha hapo tunapopataka tunao. Tuna hivi kwanza, wewe ndugu mwandishi wa habari, kwanza huogopi hata kuogopa ukianza, kwa sababu ya mashindano wachezaji tulionao tayari wana uzoefu na mashindano haya. Kipi kigeni bwana? Tuna Fiston Kalala Mayele ambaye anatikisa Afrika nzima baada ya Haaland wa Manchester City. Anayefuata ni Fiston Kalala Mayele wa Young Africans.
Mzee wa hat-trick.
Of course, I'm telling you. Haya, unakuja unakutana na Stephane Aziz Ki. Ameshacheza mashindano juzi tu hapa aliwaliza watu. Haya, unakuja hapo unakutana na Yannick Bangala Litombo, unakuja unakutana na Jesus Moloko, unakuja unakutana na Shaban Juma, unakuja unakutana na Fesa mtoto Abdalla ambaye Zanzibar wanakuambia wana vitu vitatu: dini, bahari na feitoto. Kwa hiyo mimi nitikishike na nini? Nisumbuliwe na nini? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Young Africans, tunasubiri mipangilio ya klabu yetu iliyopangwa kwa ajili ya namna ya kuainikiza tukiwa uwanjani pale tarehe 8 hiyo. Tayari tumeshaambiwa kuna bendera zile kubwa zaidi ya 150. Kwa hiyo ina maana tuendelee kuhimizana. Piga dua kwa imani ya dini yako, dhehebu lako, wewe mwenyewe. Mpira kweli huo na mambo mengi, lakini sio kwa hatua hii tulionayo msimu huu. Tuna wachezaji wa kutupa hicho ambacho tunakitaka sisi, na ndio maana Yanga sasa hivi tunang'aa tu, tunavimba, tunanenepeana nenepeana tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kama alivyosema msema nani rais na afisa habari wetu Ally Kamwe, kesha kuambia kwamba iwe jua iwe mvua tutawapiga kama ngoma. Niwaombe tu mashabiki wangu wenzangu, tarehe 8 zima TB, funga nyumba, tukatane Benjamin William Mkapa Lupaso kwa ajili ya kwenda kuchukua uhakika wa kuenda group stage. Mechi hii inatakiwa tuimalize hapa hapa wanapokuja Al Hilal, tumalizane nao hapa hapa Benjamin Mkapa. Mimi nasemaje? Mimi nitakuwepo pale uwanjani kama kawaida. Najua watu mshazoea sasa hivi ambao mnakujaga uwanjani. Kuna watu wanakuwa wananipigia simu, mbona hatukuoni kwenye TV? Mimi sijaenda kusubiri pale kamera ya Azam inimulike ndio nionyeshe. Mimi nikishaingia ni mwanzo mwenga kuongea na mashabiki, kuwahimiza, kuwapa shamra shamra, watu wachangamke ili mradi ili tupate matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwaambieni twendeni tarehe 8 hiyo, usikae unasubiri kamera ya Azam ikumulike ndio uanze kuact. Shangilia mwanzo mwisho. Usisubiri Fiston afunge goli kule ndio uanze. Fiston anataka ile morali, ile amshamsha. Unamtia wengi hata huyo mgeni. Unapiga hata viruga mle. Baba tolaka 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 baba tolaka. Tojake lolo wayo. Fiston Mayele tolaka yeneyo. Hey, mzungu haelewi pale, anashangaa shangaa tu mara chuma. Wa watu tunashangilia tu tunaruka. Leo timu yangu imeingia mkataba na Watercom ambayo tayari tunakwenda Yanga Princess inaenda kuvuna kiasi cha shilingi milioni 120. Inamaanisha kwamba timu zetu zote zitakuwa tajiri, you know? Zitakuwa na mifedha, zitakuwa na minoti, mijihera. Kwa hiyo mi niseme kama alivyosema afisa habari wetu kwamba kama kuna timu ilikuwa nasema basi itajipoza poza labda upande wa pili, kote kote tunakaba kulaleke. Milioni 120. Alafu huku sasa, huku ndo hawatuwezi. Kila mwaka tunawapiga tu kama ngoma wakija wetu vizuri mbele. Kwa mimi tuseme tu ni muda wetu. Acheni tunenepeane. Yaani kuna kule kunenepa kwa sagala shagara bagara, lakini sisi tunanenepa, alafu tunanawili, alafu tunatakata. Upo.
Sasa tuzungumzie kwa sababu tunafahamu Al Hilal ni timu kubwa sana na ishafanya makubwa Afrika. Wewe unasema mnaenda kuipiga kama ngoma. Kwa uhakika gani ambao unaweza ukawa nao?
We unavyoniambia eti ilishafanya makubwa, ilisha. Ina maana zilikuwa za mazao. Sasa ni ama zetu. Ama zetu, ama zao. Wamenena bila upeo. Kwa sasa tunahofia uwezo wao, na sasa ndio ama zao. Iwe jua iwe mvua, lazima wakae, tunawapiga kama ngoma. Ndio maana afisa habari wetu kasema mnapoizungumzia hiyo Al Hilal ubora wake, jaribuni basi kugusia na Yanga kwa zama hizi. Bwana, sio mnamsifia sifia tu huyo. Mnagusia gusia na sisi huko. Upo.
Ndio. Unawaambiaje mashabiki ambao sasa wako mikoani, wako nje ya Tanzania kwenye mechi hii ambayo inaenda kufanyika tarehe 8 pale Benjamin William Mkapa?
Walioko mikoani mimi niwaambie, kiingilio kimewekwa rafiki, shilingi buku 3. Elfu hizi 3,000 kwa Kisukuma tunasema jihombe jidato.
3,000.
Kwa Kikuria tunasema viko vitatu. Kinyiramba wanasema ikwe tatu. Vono ntanza kwa Wakuria wenzangu msoma. Oni nonu mumuru murikenyu nyambe sumwita wamburake konga matiko nyase birangusho manshe mahontirenyi ndagamba iga. Vono ikingiro ibikwe bitatu. Onorenge Musoma Nyamongo, onorenge Kyabakari, Kyagata, Kongoto, Nyamisisi. Ndagamba iga. Tasha Benjamin William Mkapa tomahi timu yetu, tohi nguvu, tuhakikishe tunashinda mechi hii. Wasukuma wenzangu wa Mwanza, Tabora, Meatu, ambao ndio tunasema Simiyu hiyo. Nale haya geke badogo bane. Ninzogi ngwapencha mwili ya Mkapa enaho stadium. Nzogi tomola ngweno Al Hilal. Ninzogi loloshi. Ijingiro jihombe jitatu towe nkoi. Neo umuda ngwene mwafaka gete kabisa. Ote na nehege oje jangwane na hote na tiketi yako. Ninzogo nkoi. Gwande janerero mpaka tarehe 8 nkoi. Neo nale haya geke nzogiroro. Njoni ndugu zangu, tuhakikishe tunampoteza huyu Al Hilal. Sisi tunasema ndio zama zetu. Kama wao walifanya vizuri ilikuwa ni zama zao. Na ndio maana naendelea kukazia, nasema ama zetu ama zao wamenena bila upeo, na sisi tunahofia uwezo wao, na sasa ndio ama zetu sasa. Ama nini baba?
Ya, sawa sawa bwana, nilikuwa na Mr. Kigelegele kutoka hapa maeneo ya Serena na tumezungumza naye makubwa, na kikubwa ambacho mimi nataka nikwambie sasa hivi, ana kitu chochote cha kuambia kupitia Fresh TV bana.